Hello mdau wangu, niko hapa tena Kawili Story Killer. Kama nilivyoahidi kwa wiki hii nitakuelezea ratiba siku nitakazokuwa na posti, maana baada ya kuposti ile story yetu ile dadake mume mwanzo mpaka mwisho, nikawa nimepata njia namna ya kufanya kulingana na upepo nilivyosoma. Sasa baada ya kucheki yale mazingira, nikaona hapa ratiba itakuwa napostiwa siku mbili kwa wiki. Na siku nilizo tafakari na kuziteua ni Jumatano na Ijumaa. Jumatano itakuwa ni asubuhi, Ijumaa jioni. Siku za katikati nitakuwa na posti matangazo ama utangulizi wa kazi mpya. Muda usitoke, endelea kuamini ukurasa huu, endelea kuniamini, kazi nzuri zipo, zinaendelea kuja na zinaendelea kuandaliwa. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasoma Dadake Mume, unaweza kucheki, nimekuwekea kwenye playlist. Ukiingia kwenye ukurasa wangu Stori za Dastan, shuka chini utakuta kwenye playlist pale. Nimekuwekea tokea mwanzo mpaka mwisho. Utasoma vizuri kwa mtiririko unaotakiwa. Na pia nikukumbushe, ina maana hiyo ratiba niliyokutangazia ya Jumatano na Ijumaa itaanza kutumika wiki lijalo. Kwa hiyo Jumatano wiki lijalo jiandae, kuna ujio. Pia kuna tangazo kazi mpya, sio muda kuanzia sasa naiweka kwenye short, utaingia utaiona. Ni kazi mpya ambayo nadhani haitakuwa ndefu sana, ni pia ni ya miujiza miujiza, inaitwa Shilingi ya Laana. Kwa ukiingia hapo kwenye short sio muda utakuta nimekuwekea nani utangulizi, utaiona, utajua tayari hapo ndio vitu vipya vinakuja. Namba zangu za WhatsApp ni zile zile. Namba yangu ya WhatsApp ni ile ile 0627790647. Pia unaweza ukatumia hiyo hiyo namba kunipigia kawaida. Usitoke muda wangu, endelea kuniamini, endelea kuamini ukurasa huu. Kuna vitu vizuri vinakuja kwa ajili yako. Asante.